Tusalie hapo katika kongamano hili la kwanza kitaifa. Kwa nini kauli mbiu imekuja kumwimbia Bwana ni tumaini lisilotahayarika? Kwa nini hamkutafuta ambayo labda pengine mngetoka na ile ambayo tumezoea salamu ya wanaukwakata, tumwimbie Bwana katika roho na kweli? Kwa nini kumwimbia Bwana ni tumaini lisilotahayarika?
Ile salamu ya UKWAKATA tumwimbie Bwana katika roho na kweli imo ndani ya hii kauli mbiu kama inavyoanza kumwimbia Bwana. Kwa hiyo inachota pale.
Ndio.
Lakini tunapata bahati kwamba tunafanya kongamano letu la kwanza katika mwaka wa jubilei ya hija ya matumaini. Na tumaini tunalolizungumzia kwenye mwaka huu wa jubilei ni lile tumaini lisilotahayarika, lisiloyumba, lisilokatisha tamaa wala lisiloangusha, kwamba Kristo alikufa lakini akafufuka na yuko hai mpaka milele na milele. Kwa hiyo kwa kuwa yeye ni tumaini letu na halitahayariki, basi tunatafakari uthabiti wa tumaini hilo katika kumwimbia Bwana.
Ndio.
Tunapomwimbia Mungu, sio utume ambao unaisha, ni utume wa umilele. Tunafahamu kwamba ni utume ambao hata baada ya hapa mbinguni unaendelea. Kwa hiyo ni tumaini lisilotahayarika.